Vitu havikai, vitu havikai bwana. Ah, bwana Mungu fundi bwana, ndio maana naambieni vitu havikai. Zamani kulikuwa kuna watu bwana. Zamani kulikuwa kuna watu mastaa na ustaa wao ulikuwa na uweza. Hiyo unaambiwa watu wanatuma salamu redio zote kwenye vipindi vyote wanatajwa wao. Hujakaa vizuri naitwa Wajadi fundi Wajadi. Hujakaa vizuri Asiatu Dambaya. Hujatulia huku Mwilio Bale. Hujatulia huku Chesco mzee wa chipsi. Hujakaa hapa Jumanne Sebalua. Hujakaa vizuri la Sonda wewe na mzee wa Makongolosi Chunya. Hiyo ilikuwa ni balaa, hilo lilikuwa chama moja hivi la watuma salamu wote. Kama hujatuma salamu hujawataja au salamu zako hazifiki. Hiyo ilikuwa hatari hiyo. Redio zote, media zote. Radio Tanzania kulikuwa kuna mtu Ahmed Jongo, kulikuwa kuna mtu anaitwa Juma Nkamia, kuna mtu anaitwa Zakiri Malongo, kuna mtu anaitwa Swedi Mwinyi, kuna mtu anaitwa Zaina Bongi, kuna mtu anaitwa Halima Mchuka. Hilo lilikuwa kiki kaka. Pale Radio Uhuru kuna mwanamama mmoja alikuwa superstar sana, Violet Mzindakaya huyu. Sister V. Alafu kushoto kwake kulikuwa kuna mtu anaitwa Angel Akilimali. Alafu kwenye mashine alikuwa anazima mtu mmoja anaitwa John Dilinga. Hiyo Radio 1 kuna mtu mmoja anaitwa Isaac Munyenji wa Gamba. Watu wa Simba watakuwa wanaelewa mzee wekundu wa Msimbazi wa marehemu, Mwenyezi Mungu aweke mahali pema peponi. Ndio maana nakwambia vitu havikai. Morogoro ina redio hii. Morogoro iko redio moja tu inaitwa Redio Ukweli. Hapo Abudi hajajua aanzishe redio au aanzishe mabasi. Ilikuwa hatari yotonde Mwanza bwana. Ah, vitu havikai hivi, vitu havikai. Mwanza pale unafika pale kuanzia saa 6 mpaka saa 8. Kuna mtu alikuwa anaitwa Kidi Gwai. Kushoto kwake kulikuwa kuna mtoto mmoja pisikali moja ilikuwa imenyoka chuchu chake kiuno kamba shepu pila dongo la maka. Glory Robinson mtoto wa Masabuni alikuwa anazimana ya kipindi kilikuwa kinaitwa Showtime kinaanza tu. Najua hichi ndo kipindi ukipendacho. Ah, bwana vitu havikai hivi, vitu havikai wako wapi bwana? Mungu alaze mahali pema peponi aliyotangulia. Hiyo ilikuwa ni hatari wakimaliza watu kwenye Showtime. Anaingia marehemu mwingine anaitwa Fred Wa. Sindano tano za moto. Wakimaliza tu bwana Fred Wa bwana, anakuja mtu mmoja anaitwa Zuberi Msabaha hapo. Unajua anakuja na ngoma gani? Kabla ya Zuberi kwanza kulikuwa kuna mtu mmoja bwana anaitwa Jumaa Ahmed Baragaza. Jumaa Ahmed Baragaza alikuwa na kipindi chake hicho kilikuwa kinaitwa Mambo Mambo eh. Wrong, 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 wrong. Ah, vitu havikai, vitu havikai bwana. Mwenyezi Mungu alaze mahali pema peponi aliyotangulia. Oyo ilikuwa ni hatari hiyo. Akimaliza huyo mida fulani fulani ya kupumzika hapo ndo alikuwa anakuja Zuberi Msabaha. Boringo time, boringo time, boringo time, boringo time, boringo time. Ah, vitu havikai, vitu havikai. Oya sasa tuje kwenye michezo sasa. Kulikuwa kuna mtu hapo anaitwa Deo Kaji Makomba, kulikuwa kuna mtu anaitwa Jacob Marcus, alafu kuna huyo mwanamume mmoja huyo alikuwa anaitwa Charles Moboya, ana besi jaiva sauti ya kwanza. Huyo jamaa alikuwa ana besi jaiva mwenyewe ile sauti ya kwanza. Anaitwa Charles Mobea. Hapo walipotawao walikuwa dada mmoja anaitwa Debora Mpagama, alafu kulikuwa kuna mtu mmoja akiongea kwenye simu kama ameongea na live, akiongea live kama ameongea kwenye simu, anaitwa Ekibeti Mkoko. Ah, ilikuwa hatari, vitu havikai hivi, vitu havikai, mnanikumbusha mbali bwana mimi. Ah, vitu havikai. Jumapili tu saa asubuhi. Saa hizo unaambiwa Mediali mtoto mdogo yule akiwa na wanawake anakimbia. Saa hizo ndio alikuwa anatangaza habari za michezo za wiki nzima za mikoa yote. Alikuwa anazipata yule Mediali saa 2 tu anazidondosha pale Jumapili. Akimaliza Mediali alikuwa anakuja mtu mmoja huyo alikuwa na balaa huyo anaitwa Roy Maganga huyo. Alikuwa anakuja na kipindi chake Roy Maganga. Unajua kipindi gani cha Jumapili saa 4 mpaka saa ngapi hapa? Alikuwa anakuja Roy Maganga na kipindi kinaitwa Sitofahamu. Soundtrack ilikuwa inakaa Love ya Masali hiyo. Alikuwa amemkamata mwehu mmoja anaitwa Zablon, alikuwa anapiga stories za South Africa kwenda kuzamia mpaka kiasi ambacho ukisikiliza hiyo story ukienda posta ukiona pantoni pale unaikimbia. Ilikuwa ni hatari hiyo. Saa hizo Kiss FM kulikuwa kuna mtu anaitwa John Kalani anaongea Kiingereza muda wote. Kiss FM ukifungulia ni Kiingereza kitupu unasikiliza mpaka masikio yanauma. Vitu havikai bwana, watoto 2000 mwezi kunielewa bwana. Ah.